Tunatambua mchango mkubwa unaotolewa na taasisi zisizo za kiserikali ikiwemo hospitali ya Aga Khan katika kuimarisha upatikanaji wa huduma za kisasa. Wito wangu ni kuwa watoa huduma wote nchini waangalie upya gharama zinazotozwa katika huduma mbalimbali hususan za matibabu. Nanyi Aga Khan mfanye mapitio ya gharama zenu ili wananchi wa kawaida waweze kumudu gharama za kunufaika na huduma za tiba mnazozitoa. Mtakubaliana nami kuwa gharama zikiwa kubwa hazitawanufaisha wananchi, hususan kwa kipato cha chini, na wananchi hawataona unafuu wa kutibiwa nchini na nje ya nchi. Aidha, serikali inatambua gharama kubwa za uwekezaji na uendeshaji wa shughuli za afya nchini, hususani kwa sekta binafsi. Hata hivyo, mojawapo ya malengo ya serikali katika kutoa misamaha ya kodi kwa baadhi ya taasisi zisizokuwa za kiserikali ikiwemo Aga Khan ni kuwezesha huduma zinazotolewa kuwa nafuu. Serikali imeanzisha na kuhamasisha wananchi kujiunga na Mfuko wa Taifa wa Bima Afya. Bima Afya imeanza kwa watumishi wa umma, lakini tunayo bima ya jamii inaitwa CHF. Mwitikio wa wananchi ni mkubwa kwa lengo la serikali kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata fursa matibabu tena kwa uhakika. Pale ambako anapata tatizo huku akiwa hana fedha, ataendelea kutibiwa na bima yake. Nitoe wito kwa taasisi zote zisizokuwa serikali tena kuunga mkono jitihada hizi za serikali na kuhakikisha kwamba wananchi wote wananufaika na huduma zetu kupitia mfumo huu bila ya kubaguliwa. Kwa upande mwingine, ninazo taarifa za kuwepo majadiliano baina ya hospitali ya Aga Khan na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya katika matumizi ya bima hususani katika hospitali hii ya rufaa. Natambua Dr. Konga, mkurugenzi mkuu wa bima afya, huko hapa, kwamba kamilisheni mjadala wenu unaoendelea sasa wa kuhakikisha kwamba na Aga Khan nayo inapokea makundi yanayotumia bima afya. Ni matumaini yangu kwamba jambo hili litafanyiwa kazi kwa kuzingatia maslahi mapana ya pande zote mbili. Swala la maslahi nalo kwa watumishi ni muhimu, nalo linatiliwa mkazo kwa serikali na kufanya mapitio ya mishahara yao, hasa kwa watu walio katika taaluma inayofanana. Serikali imeunda tume ya mishahara na motisha inayofanya mapitio ya ngazi za mishahara ili kuondoa utofauti wa watumishi waliosoma ngazi moja wenye taaluma moja wanaofanya kazi kwenye kituo kimoja. Na hii tutaifanya bila kujali kama mtumishi huyu ni Mtanzania au anatoka nje ya Tanzania. Nitoe wito kwenu Aga Khan Hospitali kuandaa skeli inayofanana sasa ili kuondoa manunguniko ya chini chini katika taasisi yenu yanayotenga mishahara kwa watu wenye taaluma inayofanana.
Upanuzi ambao umefanyika na umeuzindua leo utaongeza vitanda mpaka kufikia 170. Kwa hiyo wametusaidia kutatua tatizo la mrundikano wa wagonjwa katika hospitali zetu. Tukiangalia tu haraka haraka bed occupancy katika hospitali zetu ina range kati ya asilimia 250 mpaka asilimia 300, kwa sababu hasa katika hospitali zinazomilikiwa na serikali. Lakini jambo la pili ambalo nilifurahi upanuzi huu ni kwamba hospitali hii sasa pia inatoa mafunzo katika mtandao wa Aga Khan Development Network wa taasisi za afya na elimu kwa shirika hili la Aga Khan. Kwetu sisi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni jambo zuri kwa sababu hospitali yoyote ambayo ni fanisi inatakiwa kutoa pia mafunzo, inatakiwa kuwa na vipimo vya kutosha wagonjwa wenye matatizo tofauti tofauti, lakini pia inatakiwa kuwa na watendaji wenye ujuzi na inapaswa kutoa taaluma mbalimbali za kitabibu na kliniki katika ngazi ya juu zinazohitaji kuunga mkono programu za elimu ya tiba ya shahada za juu.
Ninafurahi kuwa na ninyi leo ili kufungua rasmi maendeleo mapya ya hii hospitali, matunda ya ushirikiano mzuri kati ya Aga Khan Development Network Tanzania na Ufaransa. Nina hakika kwamba maendeleo haya ya hospitali yatasaidia kuboresha ubora ya huduma kwa wagonjwa na wafanyakazi. Katika wakati mfupi ujao na miaka ijao. Ninajivunia kuwa ushirikiano wetu na Aga Khan Development Network Umeleta ubora katika hospitali ambayo ikatoa mfano kwa sekta ya umma hasa katika kutoa mafunzo. Kwa kutoa matibabu kwa wagonjwa wenye rasilimali ndogo, hospitali ya Aga Khan sio tu imefanikiwa katika kuboresha matibabu, lakini pia ina mchango kwa ustawi wa jamii na inastahili kuweka kwenye rekodi. Mkopo wa Ufaransa wa euro milioni 53 umekuwa uwekezaji wa kimkakati wenye ushirikiano mzuri sana baina wa pande zote.